Hapo ulipo, shika kwenye moyo wako, sema: Mungu wa Ibrahimu na Isaka, mimi ni mkosefu, ni mwenye dhambi, siwezi kukuita ukaitika. Naomba msaada wa Roho Mtakatifu ili nikikuita uitike, nitakase dhambi zangu, nioshe, nisafishe maovu yangu yote. Ee Mungu, naomba kuongea na wewe, naomba kutenda na wewe, na kusihi ambatana na mimi, unifundishe nitakachosema, nitakachotenda. Mimi mwenye dhambi sistahili kukutaja jina lako, lakini kwa neema na rehema zako naomba nikuite uitike. Ninapokuita kwenye biashara yangu, naomba uitike. Mauzo yangu, naomba uitike. Kwenye familia yangu, naomba uitike. Na kuomba Mungu, kwenye uzao kiuno changu, uzao wa tumbo langu, uzao wa kiuno changu, naomba uitike. Tetea mke wangu, tetea mme wangu, shamba langu, nchi yangu ya Tanzania ikuitikie. Tenda unayokusudia, hakuna awezaye kuzuia kusudi lako Mwenyezi Mungu. Unachotaka kutenda unatenda. Waweza kumshusha huyu ukamuinua huyu, ukamuua huyu ukamweka huyu kwenye uzima, huyu kwenye giza, huyu kwenye nuru, upendavyo wewe. Na kusihi Mwenyezi Mungu, ongea kitu haraka ili vurugu vurugu iishe, watu wawe na amani. Wewe uliokusudiwa najua. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Abednego na Shadraka na Meshaki, Mungu wa Danieli. Ulimlinda Danieli katika tundu la simba, ukamlinda Abednego na Shadraka na Meshaki katika moto. Na sisi nchi yetu inawaka moto, lakini nakuomba uzime mwenyewe au uwashe, lakini mimi na familia yangu na nyumba yangu na biashara yangu na mji wangu na walio mbali na walio karibu, moto huo usizuru. Abednego, Shadraka na Meshaki waliingia kwenye moto, Danieli sura 3, lakini wao uliwakumbatia. Ule moto haukuwazuru, bali ulizuru adui zao. Nami nakusihi niyasikie nje, niyasikie mbali, lakini mimi wa madhabahu hii special order kwako, nipiganie wewe, nitetee wewe, na kutumainia Bwana. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Ninapo